Niaje wase, karibuni kwa show ya leo tena, kama kawaida ni Yano. Usisahau kulike, subscribe, kucomment na kushare.
Kama ni jua, jina yangu ni Timo. AKA Manruto.
Kasongo mwenyewe.
Salale. Machaji na manyonyo. Tuko live tena.
Bwana upuzi eh.
Si niko na machaji hapa. Manyonyo ndo wako.
Ako
Kwa makuki.
wapi? Ina kuki ni. Ina kuki pia manyonyo.
Oh, kwa makuki, makuki.
Kuki jo, kwanza. Yaani ukipia unataka kuniambia kuna kuki.
Acheki mimi sikwangi road trip.
Na venye mademu RTM kuna wenye wanakuwa na tumwili tu juu ni wanaume.
Hiyo story uliza Matinyani.
Soft ass, soft ass.
Mimi hapana. Hiyo maisha nili
Mabeste na walichachisha juu.
Keti ni kweli ulikuwa?
Ona false accusations.
Na nini unakuwa mkali? Kama hukukuwa sema tu hukukuwa.
Sawa, sikuwa guys. Sikuwa. Unajua mtafanya topic kwa mimi na mimi sitaki.
Na sio ulimpiga monjo mbaya.
Mabeste alikuwa anapigwa mapicha, anaukosea hapo. Aji rada ni chafu.
Ah, mi sikuwa. End of discussion.
Ah, sawa, evidence itatokea tu.
Mkuje na evidence basi. Mkuje nayo.
Itatokea.
Kama mnioni vizuri kwa vida, shauri yenu.
Lakini wewe nadhani wewe ungekuwa ndio wewe umepigwa hizo picha. Wewe sio unaenda tu exile.
Ai, kwanza ida.
Ruto unaweza tokea mtaani kweli.
Mi na kusema ukweli. Hiyo
Exile mwaka mzima.
na nimewambia mimi hiyo aga na ingenasa.
Kitu ya kwanza, lakini sasa mtanifanyia nini? Sio ni starehe yangu.
Mimi
Sawa, ni starehe yako lakini
Mnataka kuingilia starehe yangu.
sawa, pole.
Ukisuka demu upata kwa na msolombo utafanya.
Sawa bali.
Juu utafanya juu demu ako na boobies nini nini, demu mrembo alafu upate ma
Eh, ametumia mavida akishingisha makwela hapo akishangi tu.
utado.
Hapo machaji.
Ushaisikia story ya PK Kaluma?
Eh, nishasikia story.
Mi bado.
Hiyo ya Russia yenye alifanywa mbaya.
Mi bado.
Jamaa kuna jamaa pale Twitter anaitwa Kremlin alitoboa siri za PK Kaluma mbaya.
Ah.
Ndio maana Kaluma ana nyingi against magay sana na hao mashime.
Anachukia magei. Alienda Russia, sijui alikuwa ameenda summit ya nini. Akaenda akatafuta malaya masaa zake akafanya mambo yake kata kulipa.
Nafikiria ni Kenya.
Nafikiria ni Kenya. Huyo malaya alimraundia na mashine.
Kai.
Eh. Ah, jamaa tu aliambiwa wewe tu katua doa yako.
Kwani hawa
Sisi shoes yetu tu tumekuja tu tukuingie.
Eh, walifanya mbaya.
Tusikie sikie vajo venye inakuanga African boy.
Ngoja, kwani
Unajua hadi ma evidence ziko hadi mapicha unashangaa kwani huyo boy hizo picha.
hawa watu exist?
Eh,
We, kwa unafanya kitu hii kwa nini?
Mtu ni dem tu lakini ako na msolombo.
kwani si Kuki alishikwa?
Unasema? Kwani
Kwani Kuki ni nani? Si Kuki alikuwa shibe.
Mimi unajua kuna venye tu hiyo story bado kwangu haiadd up.
Aiada hapa aje.
Buda unapata kuna denge mwenye kuna kila kitu.
Wewe unasema hata hiyo wakati hata akishikwa shikwa
Everything. Na kwanza watu wako na zinga ingine bro.
Eh.
amngesikia hadi
Unasikiaje na amekafungiwa kwa ndani katikati ya miguu?
Sasa unajua huwezi mshika. Sasa mimi hata nashangaa.
Alidai watu wasifike huko ananyesha.
Na kwani ni road trip moja wameenda na huyo dem.
Mi pali niliisha nilisikia dere akisema nyonyo ni moto.
Ni kadhaa.
Au ni kiplastic sasa.
Sijui kama aliplanyo ama,
Eh, ime eh wallahi ni
Ni silicone nini?
lakini nilisikia akisema na nyonyo ni moto.
plastic ime.
Unajua dereva akona bibi joma area.
Nikajiambia lakini hiyo story achane nayo majamaa.
Sawa man, next time usipige munju man. Sawa.
Lakini hiyo kitu sasa watu walipiga maamuzi, hiyo traumatizing.
Ah, ah.
Unapiga hesabu demu yako amekuwa naye, umepiga naye picha, anajua tu ulishafanya mtu yake.
Kama ulikuwa mavitu iko tu sawa, utasahau.
Ai, hawezi sahau. Kwanza ni ukitokea area upatane kwanza na mtu kama Popa la kuchachishia. Anakutuzi mawalaji.
Kuki, kuki. Lakini
Ah, tukiachana na story ya Kuki tukisonga mbele, President amedai watu wenye wako above 25 years wako get married. If you are above 25 years, get married.
Mi bado niko 19.
Bado miaka kaa 6 hivi jo.
Amewambia mwache kuzunguka zunguka kwa maklabu muolewe.
Lakini hapana. Unajua sasa tukiendelea kuangalia hivi mimi sioni kama marriage ita. The next 50 years watu watakuwa nao.
50 years ama 10 years. 50 years ni nini?
Ah, tuseme ile tu mali sasa itakuwa imeisha kabisa. Wewe siko kabisa mwenye ameoa.
Kwani 10 years in the next 10 years.
Si ndo huyu hapa.
Hajaoa, amekwambia ameoa. Unajua kuoa ni
Huyu ameoa.
But hiyo labda ni kama stay.
But
Tunaongelea kuoa legal.
we hebu describe marriage, bro.
Describe marriage.
Marriage. Najua babako, najua mamako, najua babangu, najua mamangu.
Hiyo si marriage, bro.
Ngoja, tunaenda step by step.
Hata elewe.
Tumedate for a while, tukaamua hii safari acha tukufe pamoja. Nishakuja kwenye introduction nini nini, mahari hapo. Wazazi washanikubali, tarehe za harusi zishatokea. Yani marriage in short is a binding of two people witnessed by the church ama the mosque ama mimi sijui ni akina nani.
But na kitu gani na seal hiyo marriage ni ikuwe concrete?
Like
Like ni kitu gani yenye hata government itajua aje hii marriage ili happen?
Okay, si kuna kwa na certifications of marriages.
Certificate
Oh, nangi mtu akishaoana unaona
Mahari pia ni kitu ya maana.
na mahari pia. Ndio maana kwa mahari ukienda kulipa mahari lazima ukuwe na beste ama makazini zako na maanko zako ndio washuhudie.
Na maanko
Lakini long story short, Ruto anawaharakisha.
25 years, man, kwani tunakimbiza nini?
We sikia, wacha nikuambie ya wanaume na mademu. Kama we ni dem at 25, anza kuchapa hizo hesabu.
za kuolewa.
Piga hizo hesabu hapo uko sawa.
Na boys.
Na boys.
Kama we ni kijana at 25,
Amela vijana anajitetea.
sijasema si ati na kejeli vijana, lakini mimi nasema hivi, kitu ya kwanza kama ushaji establish, uko na do.
Vijana anajitetea.
In short, wacha tu nitumie jina rahisi, ushaji establish.
Kujiestablish iko sawa.
Kama umeshaji establish na uko na hiyo miaka 25, oa. But at the same time ukumbuke, make sure ushamaliza starehe zako ukifikiria kuoa.
Cheki buda. Starehe utaimaliza.
We, starehe inaishanga.
Starehe utaimaliza. Aje?
Starehe ishaki. Kwani upatangi na wazae
Describe.
Sasa ndo nakwambia kuna starehe ya vijana na kuna starehe ya wazee.
kwa Ah.
Sasa starehe inamaanisha make sure starehe ya vijana umemaliza.
Kama gani?
Sasa starehe ya vijana ni gani? Tuelezee.
Kudinyana ovyo, unajua vijana kwanza mnaongozwa na kasusu.
Kwani buda.
Oh, ni wazae huko akimbiza wasichana wadogo huku nje.
Tulia, tulia, tulia. Wacha nimalize.
Maliza basi. Maoni yake.
Maliza, maliza starehe yako, kama ni kasusu nini onja zote. Ukitaka kucheza watu wacheze. Ukitaka kwenda club kila siku enda.
Sasa cheki
Ukitaka yani, wacha nitumie lugha rahisi, lugha ya ugeto, fanya usherati yako yote iishi.
Haya, so kumaanisha saa hizi watu wote wenye wameoa si washerati.
Unaona kama umeoa, mi acha nisikudanganye, hii kitu hata nimeambiwa na msee ameoa. Yes, anafanya hizi vitu, lakini kama unafanya hizi vitu ati unaona hii starehe ya vijana kama unapiga at your late age, ulimiss your stage.
Hakuna cha stage pia.
Ulimiss.
Acha nikwambie starehe haiwezi isha.
Hakuna.
Mimi hata mimi starehe sidhani kama nitaimaliza.
Ulimiss.
Bibi yangu itabidi tu azoee kama nitaoa.
K.
Sasa utampigianga tu leo sirudi.
Si ndio kwani? Hata hufai kumuomba ruhusa, kwani ni nani?
Ndio maana solution tu ni moja, usioe.
Ati?
Unaoa ni sawa, ngoja kama
Sasa mimi nimefanya makosa kuoa.
Zii, usikize kwanza. Ukioa na unajua aje utakuja tu kuwa msherati baadaye, si ndio?
Ah.
Sasa ulioa nini? Ah, ulioa.
Sasa ati watu wenye wameoa bado hawajamaliza starehe. Watu wako huku nje.
Na marriage by the way hata hainanga nini.
Kuna
Hainanga age.
Mi chenye najua ni
Kwani watu wale wameoa bibi wa pili na ngapi?
chenye najua ni unajua mi namaanisha unaona ukishaoa inamaanisha uko ready kutulia.
Huyo demu alikuwa mtoto mdogo yule. Anaitwa Shujaa.
Ushaisikia mtu amesema nataka kusettle.
Eh,
So hiyo ndo najaribu kutumia hiyo concept.
Aya, so
Once you decide to marry as a man, be ready kutulia. Wewe unaonanga wale wazae 6 ishafika kwa nyumba ameweka mguu juu ya meza na ngoja aletewe chai remote.
ni urazi.
cheki, niko na swali kwako. So basi ni mapenzi inafanya uoe ama ni miaka inafanya uoe?
Both.
Both.
Eh. Hakuna cha any, ni both. You marry because you love someone, one.
Number two, at the right age you should marry. Ama be get married.
So ngoja, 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 ngoja. So
Hakunanga right age.
Ati?
Ngoja. So ngoja. So nikuulize. So kuna age ya love. Kuna ile age yenye unafaa kuwa na love.
Wewe at 15 years unapenda nini? Acha nikuulize swali rahisi.
Sawa. Nikuulize. So basi nikiwa 27 nafaa kuwa nishapenda mtu already, si ndio?
If you're not, si lazima, but at least kama uko in a relationship, kuwa in a productive relationship, unajua wenyewe huu mtu atupotezeni time.
Utajuaje, bro?
Hawezi jua.
Unaangalianga.
Acha nikwambie.
Ngoja, ngoja.
Hii life iko fucked up. Ukiangalia kitu unajuanga tu wenyewe huyu tutafikishana mahali.
Niachie
Kuachia this,
Sasa so watu wote wenye wamedivorce waliwahi fikiria wata divorce? Ah, waliwahi fikiria?
Hapana, but kuna failed marriages.
Thank you. So uwezi ona future.
By bad chance.
Huwezi ona future.
By bad chance.
Sawa, nimekuachia huyu tena.
Ruto, ukidate mtu unajuanga yenyewe huyu tutasaidiana, huyu hata labda naweza oa, ama huyu acha nisiongee vibaya.
But check, but kila mtu mwenye ashai fall in love na akapiga nini ndoa akalipa mahari nini, alikuwa na the same thought. The same thought. Buda, huwezi invest yoyote kwa mtu mwenye unajua itafail.
Ndio nasema it's all It's all okay.
Sasa unafanya harusi ya mamilioni.
Man.
Nataka unielewe, it's all okay, lakini at the end of the day inafaa ukumbuke shida hutokea, failed marriages who happen.
Basi solution tu ni moja. Usioe.
Hiyo nayo huwezi kataza mtu kuoa. We, hiyo ni advice mbaya.
Wanaume wanakataa kuoa.
Check. Ah, okay. Check. Ya mwisho, babangu na mamangu wameoana, si ndio? Lakini si ile ya gava. Mimi hiyo ni almost 40 years.
Ah, unajua hizo ni zile enzi za.
Ngoja, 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 ngoja. Do you think they're in love? Hawako in love wale watu. Wale watu wako tu hapo tu kitu moja. Tuweza watoi, tumalizane, maplot zenye wako nazo labda nini hizo ni hivyo. In short, check it. Like Kibe alisema, ukiingia kwa marriage, kuwa tuna purpose. Ndio maana matajiri wa Hindi wanaoananga sio juu ya love. Sawa, ni juu ya goal yao ni gani? Ni hii, ni hii na hii. Mali.
Kwa na papa.
Long story short, Na walika harusi majamaa.
Papa, hiyo. Oh,
My wedding is on December 15th.
Sawa.
Ka utakuja, by the way, usikuje na hiyo roho mbaya.
Sawa, Wewe Ruto jua alipigwa comeback.
tutakuja hata.
Kuna jamaa kwa comment alimwambia, wewe mtoto wako kwa 33 years hajaolewa, unatuambia si watu wa 25 tuoe.
Oh, na ni Shalini ama nani?
Charlie.
Na Shalini alichitiwa na Otieno. Otieno. Sio Otieno. So
Sasa ndo nakuambia si makosa, lakini inafaa uelewe. Mi unajua, okay, hii life inakwanga funny. This is what I believe. As a lady, hizo miaka sikatai, you're chasing your goals and everything, lakini at the end of the day there is what your parents expect of you, there is what society expects of you.
Hata na mambo ya society, maisha ni yako. Kwani maisha ni ya society?
Sijakataa.
Move on to the next. Ah, check, hata ya hapa. Check, check, hata ya
Sijakataa, lakini inafaa uelewe yano saa hii kuna vitu babako ana expect of you.
Hiyo ni shida yake. Yeye alishaishi maisha yake.
Ni kweli.
Hii ni maisha yangu, Kate.
Cheki Keith, sawa. Sasa ukishamzalia watu wengi tena udivorce na bibi ama bibi akutoke, then sa utamblame juu uliishi life yake yenye anataka ama ni wewe utajiblame?
Siwezi kublame, ka iwezi waka, iwezi waka. Ni
Bas life ni yako. Tuna
Sawa, tuende story ingine jo. Kuna story ya everyone assumes that if you have money shida zako zimeisha.
Hapo naye ni uongo.
Sawa. Ati kuna Shafia alikuwa anasemaje, watu wa understand. More money, more problems.
Mi hapo okay. Mi siwezi jua juu sinanga do.
Hata kama una do, si wewe una do.
Ah, Ona, lakini problems ni consistent, man.
Sema maoni yako.
Okay, maybe this is what I believe.
Ushaishika do, unajua.
Okay, najua, ona. Nishaisikiza nani Iniesta akisema kwa time alikuwa under depression nyingi zote, si ndio? Na kuna do zote anataka hii dunia lakini hazikumsaidia. Kuna mahali tu do haikusaidiangi.
Lakini sasa maoni mimi nataka uniambie wewe.
Amiri tu Ah, wala tu.
Wewe si uko na hiyo pesa na uko na hizo mashida.
Sasa unajua hiyo ni mentality ya mtu.
Hii kuhangaika nimehangaika mimi niko na hiyo pesa.
Check, ona, peace of mind naona do ni poa ndio, lakini hata tu niko na shida lakini jo do.
Hata tu niko na
We, hiyo ni mentality ya mtu ana do, kitu ya kwanza.
Sisi na do ndio maana nasema
Sikia, mtu ana do sahii, yeye anaona shida itatatua shida zake zote.
Pesa itatatua shida.
Okay, yes, it's true. Money can buy literally almost everything kwa hii dunia, lakini kuna vitu zenye Huwezi escape.
Kama Ah.
One, magonjwa zingine. Ndio iwezi.
Wale watu maskini hawana magonjwa.
Ah, sikiza.
Wacha ujinga.
Yano saa hii uko na cancer stage 4, do itakusaidia na
Bado ngoja, sawa, ngoja.
Ah, uko na cancer stage 4 na una hiyo pesa.
Bado itakusaidia na ni same tu bado. Ni same tu bado. Cheki. Ina reciprocate, man. Cheki, kuna shida yenyewe.
Sijakataa, lakini the context of the argument ni hii. Ukiwa na pesa haimaanishi shida zako zote zimeisha.
But point yake ni hiyo.
Exactly, that's why nakuambia mi na justify hiyo point yake kwa kusema hivyo.
Sawa. Aha, sawa. So basi ni poa usipokuwa na do lakini una shida, si ndio?
Huwezi sema hivyo.
Hauna do na una shida, hiyo siko sawa.
Siko sawa hiyo basi.
Ati hauna do na una shida.
Si umewin?
Eh. Yaani uko sawa, maisha iko sawa.
Sijai encounter scenarios kaa hizo.
Sawa, Saizi
Eh. Labda kaa we ni mtoi mdogo. Not unless kaa we ni mtoi wa miaka 9, hauna do, hauna shida.
Sawa, ngoja. To define shida. Ni shida gani wewe unaongelea hapo ukiwa na do?
Shida ukiwa na do?
Ni shida kaa gani?
Ugonjwa.
Ugonjwa unashika kila mtu, hata mtu
Ni kila mtu, man. Okay, sawa.
Ah, ni shida ama si shida?
Cheki points zake, ugonjwa. Cheki. Okay, hata kama si wewe, hata kama ni mkoro manini, hiyo bado ni shida. Sawa? Ugonjwa, nini ingine?
Acha tuanze na ugonjwa kwanza.
Nini ingine?
Hiyo kwanza ndo na feeling ni kind of the biggest one. Ugonjwa.
Hakuna ingine.
Ati
Hakuna shida ingine, endelea.
Shida gani?
Yeah, gani ingine?
Ah, ni design unaniangalia sana. Sio
Ah, kwenda.
Anaona flash.
Una flash nini?
Unaniangalia sana. Ah, ah, msikue hivyo.
Mr. Cookie.
Sasa na road trip kani hivyo una flash. Ah, wewe sema shida yako eh.
Aya, sawa, umeniweka kwa spotlight sana.
Si ni hiyo No.
Relax.
Sawa, ongea basi.
Malizia point yako kwanza. Ulikuwa unasema
Cheki, cheki. Mi point yangu ni hii. Ukiwa na do, like okay, mi kwangu ni poa nikose do lakini nisikuwe na shida. Mi kwangu ni poa.
Eh, hata mimi niko sawa.
Juu ona, hauna magonjwa, si ndio? Uko tu sawa. Hiyo ndio the greatest gift uko nayo. The greatest. Nini ingine unataka? Sawa, do. Haya, saizi nipatiwe $10 million. Sawa? Lakini niko na cancer na diabetes na blood pressure, si ndio? Utaenjoy wapi? Juu ona, cheki, kuna food yenye huwezi kula. Kuna mahali huwezi travel bila sijui hizo mainhaler, sijui manini.
Generations.
Unafaa kuenda hosi kila saa.
Generations.
Ah, lakini mimi hata nikipatiwa hiyo $10,000 na niko na hizo ugonjwa, mimi niko sawa.
Generations. Wewe sasa unaongea kama mtu.
Ona,
Nakuwa nasafiri tu Mombasa wapi? Nikijua maisha yangu ni fupi.
India, kuna pesa, kuna mgonjwa.
Eh. Si kila mtu.
Sijakataa, yes.
Pesa
Au nilikuwa tu napeana example ya kujustify hiyo point.
Pesa ni ya maana kwa kila
Ah, cheki, sawa. Kuna msee mwenyewe ako na pesa lakini ako tu na shida ya mapenzi. Ana simpia mtu mwenye anataka. Bado pia ni shida. Sawa. Kuna msee mwenye tu ako na do lakini mapenzi yake ni simple ka oh.
Kaa nani kaa.
Magonjwa, unasema money can't buy happiness.
Aya, haiwezi.
Ah, money na buy happiness.
Money can't buy happiness.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Ah, money na buy happiness.
Sikiza, ona.
Eh.
Kuna happiness yenye love nini do is buy.
Unajua hiyo ndo point, hiyo ndo point Ruto anasema money can't buy happiness.
Ona, kuna ile happiness
Ama sio ndo point unasema?
Cheki, cheki. Unaweza enda ulipe magemu unataka kwenda kuwatch live, si ndio? Hauta feel you happy. Unatoka tu furaha tu yenyewe, unaweza kuwa tu ukiwa solo kwa single room yako tu, man, umetulia, una stream kwa katenje kako, but uko tu happy.
Pika tu ugali hapo na omena.
Alafu unataka nani? Kadem kako kakienyeji anakuja.
Atakapo
Uko happy lakini uko na do lakini huwezi experience hizo vitu. Si ndio?
Sawa, lakini problem nazo zinabaki kwa ni
Shida ni constant, ukuwe na do ukose do.
Shida nayo ni constant.
Ukuwe na do ukose do, shida ni constant.
Lakini cheki, lakini hii theory ati the more money the more problems.
Hiyo ni upuuzi.
Naona hapana, hiyo na haiwezi kwangu. Mimi sioni kama inawezekana. Well, cheki, nitaargue hivyo juu sina hiyo do.
Not unless ukuwe tu mtu mbaya. Mimi naweza muelewa, labda kijiji yake inamtegemea yote na yeye adai.
Ikifika hiyo time,
Labda.
Pesa inanunua kila kitu.
Black tax.
Kitu yenye pesa inunue ni moja, peace of mind.
Ndio hiyo.
Ndio pesa huwezi.
Ah, mimi na pesa inaweza ninunulia peace of mind.
Haiwezi.
Ah, mimi nalinunulia. Kwanza nikiwa pale beach Diani sina peace of mind.
Buda,
Napigwa tu na upepo wa bahari tu nimerelax.
Peace ni kitu ndani yako.
Ah, kwendeni huko.
Wewe pesa itanunua maisha. Pesa itanunua maisha.
Haitanunua maisha lakini peace of mind.
Cheki, sikiza, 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 ona, cheki. Ona, Tusettle hapa.
Aje.
Pesa haiwezi buy feeling, ni feeling tu, si ndio?
Feeling.
The feeling of joy, the feeling of peace, feeling of hiyo yote pesa haiwezi toa.
In short,
Like Hiyo
Exactly. You can't buy a feeling with money. Unasikia? Hakuna feeling utainunua na pesa.
Unaona, cheki. Sikiza, ona. Maisha na feeling difference ni gani? Huwezi shika maisha hivi. Ah, huwezi shika hivi. Eh.
Acha ujinga. Kwani ule mtoto wa Prince ule amekaa miaka ngapi kwa
Si alikufa. Si alikufa.
Hiyo pesa hizi nunua maisha.
Cheki, unaona?
Ikifika siku yako ni siku yako.
Cheki Glende, Glende iko hivi.
Hiyo ndio kenye namaanisha.
Kwa maisha yako.
Cheki, ona, cheki, cheki.
Kwa kichwa.
Huyu anaongea kama mgeto.
Tusiargue hivi, ona, tusiargue kama nini. Ah, iko hivi eh. Pesa haiwezi buy kitu yenye huwezi shika. Kitu yenye huwezi shika sahau.
Intangible.
Hivyo.
Lakini sina buy service.
Wewe pesa inaleta heshima, hiyo huwezi shika.
Service ndio utabuy, lakini
Pesa inaleta heshima.
Respect.
We kwenda cheki watu wangapi hapa kuna do?
Hata nikwambie, hata uko nje wapi, lakini uko na pesa buda, watu watakuheshimu.
Tulia.
Uko na hiyo kitu. Unaona? Unaweza control, uko na authority. Wewe ndani ya akili yako wewe na una pesa, utasaidia aje?
Sawa, ngoja, tulia. Tulia, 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 tulia. Watu sasa tuseme hapa si ona, si wote hapa tuko na do, si ndio?
Eh.
Utaheshimu mwingine. Na nyinyi wote hapa mko na do.
Respect mtu yangu, pesa.
Aje. Cheki, ona, cheki. Maskini, cheki. Maskini ndo
Hapana.
Maskini ndio anaheshimu tajiri.
Tajiri. Iko hivyo tu. Lakini cheki tukiwa na do si wote hapa.
Unajua kwa nini mimi na back up mimi na back Ruto kwa nini?
Tutakuheshimu juu Juu kama ni do pia mimi niko na do.
Matajiri wako compete, wana collaborate.
Mimi na believe
They don't compete.
Haya.
Sikia.
Collaborate at the top.
Hadi iko kwa wanasiasa. Wanasiasa mdomo mingi lakini ukienda huko wako pamoja.
Unasikia ya.
Lakini tuongee ukweli.
Mandago alisema mtaongea hapa, mtatumika hapa na mafuria. Lakini huko wanakunywa pombe.
Jenga kuna vile wamesema. Jenga kuna vile pesa hizi pesa inabuy nini? Kuku. Ah, sawa.
Tuongee ukweli. Money comes with power lakini respect is earned. That's simple.